La kigaidi la ISIS limedai kuhusika na shambulizi lililowaua watu 40 na kujeruhi wengine zaidi ya 100 nchini Urusi usiku huu baada ya watu wenye silaha ambao wameficha sura zao kininja kuwashambulia kwa risasi watu ambao walikuwa kwenye tamasha la eneo la Crocus City Hall ambalo hutumika kwa shughuli za muziki na kuna maduka yanayouza bidhaa mbalimbali karibu na mji mkuu Moscow, ambapo pia wamelipua eneo hilo na kusababisha moto mkubwa. Kwa mujibu wa CNN imeripoti kuwa kundi hilo limetoa taarifa ya kuhusika na shambulizi hilo kupitia ujumbe mfupi uliochapishwa kwenye mtandao wa Telegram na chombo cha habari kinachotumiwa na kundi hilo cha Amaq. Wakati huo huo, ikulu ya Marekani imethibitisha kuwa ilionya mamlaka za Urusi mapema mwezi Machi kuhusu kuwepo kwa uwezekano wa shambulio linaloweza kulenga maeneo yenye watu wengi mjini Moscow. Mapema mwezi huu, serikali ya Marekani ilipata taarifa kuhusu mipango ya shambulio la kigaidi mjini Moscow, hasa linalolenga mikusanyiko ya watu wengi ikiwemo matamasha. Msemaji wa Baraza la Taifa la Usalama la Marekani, Adrienne Watson, amesema hivyo. Marekani iliwapa taarifa hizo mamlaka za Urusi, aliongeza kusema hivyo. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari wa BBC wa masuala ya usalama, Gordon Corella, amesema Urusi ilipuuzia taarifa hizo ikisema ni propaganda, hata baada ya Marekani kuonyesha wasiwasi huo kwa raia wake wanaoishi Urusi. Nayo kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema idadi ya watu waliofariki dunia katika shambulio nchini humo imefikia zaidi ya watu 60 huku zaidi ya 100 wakijeruhiwa. Shirika la habari la serikali RIA limemkariri msemaji wa kamati hiyo akisema ni mapema mno kusema lolote kuhusu hatima ya waliofanya shambulio hilo. Wakati huo huo, Rais Putin amewatakia afya njema waliojeruhiwa. Shirika la habari la serikali TASS limeripoti likimkariri naibu waziri mkuu Tatiana Golikova. Mtazamaji wa VOT Media, hii ni News Updates. Langu jina ni Latifa Leonard Kita, sehemu pekee ambayo tumechangamka unaweza kupata habari hizi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.